Tumbo
Ulikuwa na shida ya tumbo
toka mwaka 2016
tangu mwaka 2016.
nilijifungua. Toka hapo sikuona tena siku zangu, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo mpaka tukatokea mafarakano, mimi na mume wangu akaniacha, akaambiwa na mama kwamba nenda kaoe mwanamke mwingine kwa sababu huyu ana shida, hatazaa tena.
Ndiyo. Kwa sababu huyu ana shida. Ndiyo.
Nimehangaika miaka 9 hivi sasa, lakini ile siku ya mkesha wa kuamkia mwaka mpya pale kwenye kuchana kesi, nilipochana tu kesi nikasikia tumbo kuumwa.
Ndiyo.
Hapo hapo nikaona siku zangu hiyo hiyo nikawa nimefunguliwa mpaka leo hii nimepona.
Siku hiyo hiyo ukawa umefunguliwa mpaka leo hii ni mzima.
Nimepona kabisa, ni mzima na nina imani nitazaa.
Amen. Pigia Yesu makofi. Wangapi wanaamini kama dada yetu hapa? Unaamini na wewe leo unatendewa? Amen. Karibu, karibu.
Amen. She's cool testifying the goodness of the Lord, saying that she couldn't see her monthly period for over 9 years. And she came here during the crossover with your belongings. And lo and behold, the next day she saw her period. To God be the glory.
Pigie tena Yesu Kristo makofi. Karibu brother pale. Naomba tunaenda kwa haraka. Karibu.
Arise.
And shine.
Kwa jina naitwa Teofrida Sangana.
Unaitwa?
Teofrida Egno Sangana.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilikuwa siku ya mkesha, nilikesha nyumbani nikafuta kesi ya, nilikuwa na shida ya mtaji.
Ndio.
Nilipofuta kesi nilifika asubuhi tarehe 1 nimepokea mtaji na nikawa nimenunua majiko ya umeme, kesho naenda kufungua.
Tayari. Pigie Yesu makofi. Umefurahi?
Nafurahi sana.
Amen.
Amen. She is Theophida, testifying the
Ana ushuhuda mwingine? Okay.
She is Theophida, testifying the goodness of the Lord, saying that she was looking for her capital, and during the crossover with your belongings, she connected herself, and just after raising her case, lo and behold, the next day she got the capital. To God be the glory.
Pigie tena Yesu makofi. Karibu mtu mwingine.
Kwa majina naitwa Daudi Rashidi Ngalawa.
Wasalimie watu Daudi.
Arise.
And shine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Daudi Rashidi Ngalawa, natokea Kinyerezi.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeumwa kuanzia mwaka 2008.
Tangu mwaka 2008.
2008.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya moyo ulitanuka,
Moyo ulitanuka.
na nilikuwa na tezi dume na bandama nayo yalikuwa yamejaa maji.
Ndio. Ilikuwa imejaa maji. Ehe.
Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuanza kuhudhuria mahali hapa yale matatizo nilipona.
Ndio. Yaani tangu ulipoanza kuijua hii madhabahu mpaka sasa hivi yote.
Tukia ni hivyo nimepona yote, nimepona.
Pigie Yesu makofi. Wangapi wanasema leo na mimi napona? Unaamini? Watu wa Mungu, hebu nipungie mkono wako juu namna hii. Mgeukie jirani yako, muangalie usoni. Unaamini leo ni siku yako ya uponyaji? Kama amenuna mwambie wa upande mwingine. Kama wote tunaamini tumpe Yesu makofi. Brother, mpaka sasa hivi ni mzima kabisa.
Ni mzima, namshukuru Mungu, sina shida yoyote, nimepona.
Hauna shida ya moyo, bandama imepona, maji hayajai tena.
Yaani da, sijui nisemeje.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu na Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu, aendelee kututendea.
Mungu akubariki sana. Ndio. Amen. Ubarikiwe sana. Ehe.
Na nilikuwa navuta sana bangi.
Ulikuwa
Nilikuwa navuta sana bangi.
unavuta bangi kwa muda gani?
Sana sana sana. Yaani kuanzia mwaka 2005.
Tangu 2005.
Lakini kwenye mkesha wa vuka kabla ya kuvuka nimevuka na kila kitu changu.
Umevuka na kila kitu chako.
Vuka na kila kitu changu.
Tumpe tena Yesu makofi, watu wa Mungu. Sasa hivi umeacha kabisa.
Sasa hivi nashukuru Mungu situmii iko kitu.
Amina.
Maana nilikuwa natumia na pia nilikuwa ni muuzaji
Ulikuwa unauza na unatumia.
sana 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 sana.
Sasa hivi umeacha.
Nimeacha kabisa.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru Mungu. Na pia nafikiri hili mtume atanisaidia.
Nimeona hapo nasema mke wako alikuwa na changamoto ya kutokupata mimba, lakini baada ya upako. Hebu tuambie na hilo.
Na mke wangu alikuwa na matatizo hayo ya kupata mimba.
Ndio. Alikuwa ashiki mimba.
Alikuwa ashiki mimba.
Kwa muda gani?
Kwa takribani mimi nipo naye miaka 3.
Miaka 3.
Na pia alinikimbia.
Ndio. Sasa baada ya upako tueleze kwa ufupi.
Baada ya upako.
Ndio.
Juzi alinipigia simu kwamba yeye ni mjamzito wa mwezi mmoja. Tulienda kupima.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kila kitu kimeenda vizuri.
Kila kitu kiko sawa.
Kipo sawa.
Pigie Yesu makofi. Amen.
Amen. Is Daudi Rashidi testified the goodness of the Lord, saying that since 2008 had a problem of heart expansion, pancreas, heart water, and also prostate cancer. And just after coming to this altar, lo and behold, he was healed. But also, he's saying that he was smoking marijuana since 2005. But during the unforgettable overnight service, lo and behold, since then has stopped smoking. But also he's saying that his wife was looking for a fruit of womb for over 3 years. But just after coming to this altar, lo and behold, now she's pregnant. To God be the glory.
Pigie tena Yesu makofi. Daudi, Mungu akubariki, endelea kuufaidi upako.
Arise.
And shine.
Inuka.
Uangaze.
Mi kwa majina naitwa Happiness Tabu.
Ndio.
Natokea mkoani Mwanza.
Unatokea Mwanza.
Ndio.
Ndio, Happiness.
Nina shuhuda mbili.
Tuambie.
Ya kwanza, nilikuwa natafuta pasipoti kwa miezi 8.
Miezi 8.
Ndio, baada ya Ndio.
Ulikuwa unatamani uwe na passport? Hebu niambie kidogo. Kwa nini ulitamani uwe na passport? Ulimsikia mtumishi wa Mungu wakati anafundisha?
Ndio.
Kwa ukatamani na wewe uwe nayo.
Yes.
Miezi mingapi?
Miezi 8.
Miezi 8.
Ndio. Baada ya kuhudhuria kwenye kongamano la kuombea ambao hawana pasipoti.
Ndio.
Nilikuja.
Na wewe ulikuja hapa?
Ndio.
Baada ya upako?
Nimepata pasipoti kirahisi.